Achia nafasi Mheshimiwa Doyo. Pia sasa ni mwenyekiti wa kigoda cha wazee taifa. Nina presi ndogo na ni fupi kwa sababu mengi wameshaongea wenzangu. Sitakuwa na mengi ya kuongea, nitakuwa na machache sana kwa ajili ya kuwasisitiza Watanzania kutafuta rais ambaye anaweza kuisaidia nchi ambayo sasa maisha ya Watanzania wa kawaida ni magumu sana, magumu sana huko mtaani, na tunategemea rais ajaye anatoka NLD. Chama cha siasa cha National League for Democracy NLD. Nawasomea press. Kigoda cha wazee taifa, tunampongeza Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo kwa kuchukua fomu ya chama kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu 2025 kwa tiketi ya chama chetu. Viongozi wa wazee tunamshukuru na kumpongeza Doyo Hassan Doyo kwa kuchukua fomu ya chama chetu ili kungojea halmashauri kuu itakapokutana na mkutano mkuu kumteua kuwa mgombea urais. Doyo anatosha, ni kijana shupavu, mwaminifu, jemedali wa vita kisiasa na kiuchumi ndani ya taifa letu, sio ndani ya chama tu. Ni shupavu, jemedali ndani ya taifa letu. Ndio maana anataka kugombea urais, kwa sababu nafasi hiyo anaiweza. Ni jemedali kisiasa na kiuchumi. Na nchi kama siasa inakuwa ndogo, siasa sio nzuri, basi mambo yanaharibika, uchumi unaharibika. Mheshimiwa Baba wa Taifa aliwahi kusema, ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini watu tunao bwelele, ardhi bwelele, siasa safi ipo. Shida kwenye siasa safi tunalindana, uongozi bora upo. Kwa hiyo chaguo la Watanzania sasa ni Doyo. Doyo Hassan Doyo ni chaguo la wengi ndani ya chama na kwa Watanzania wengi. Sio mamluki, mpisheni Doyo. Sio mamluki, mpisheni Doyo. Yaani tunazungumzia wagombea wengine hao wanaogombea kwenye vyama vingine, wampishe Doyo kwa sasa, anaweza. La mwisho, ili aiongoze Tanzania kupitia chama chetu cha NLD. Tanzania kwa sasa inamtaka Doyo Hassan Doyo. Tanzania kwa sasa inamtaka Doyo Hassan Doyo. Umeona moto aliouacha hapa, waandishi wa habari, siwezi kurudia. Amezungumza madhumuni na nia yake ya kugombea urais kwa sababu zipi? Amezungumzia Morogoro jinsi alivyozungumza kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, kwa ajili ya Watanzania juu ya elimu walionayo. Kama mwananchi leo mtu amemaliza graduate chuo kikuu, lakini anakwenda tena VETA kusoma. Mimi marehemu babangu mdogo alimaliza Makerere, akawa fisheries pale, akampeleka VETA kwenda kusoma degree miaka 5 amekaa kule ya Bachelor of Science. Kwa hiyo hili jambo bado nchi yetu katika elimu bado liko tata. Lakini Doyo Hassan Doyo akichaguliwa kuwa mgombea, akichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sina mashaka na alilolisema. Tanzania kwa sasa inamtaka Doyo kwa sababu hizo za kiuchumi, elimu kama alivyosema, na tunahitaji damu changa, na ndio maana mimi nikastaafu kumpisha Doyo ili afanye kazi, chama kiende, na naendelea kumuunga mkono kwa kila kona, kwa sababu kazi inaonekana. Inahitaji kijana kama huyu, na urais unahitaji kijana kama huyu kwa ajili ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kuwapongeza kwa mwitikio wenu wa kuja kutusapoti kwa jambo hili zito sana la nchi yetu kwa ajili ya mgombea urais. Sina mengi, nawashukuru sana, asanteni sana. Kama kuna swali mtu